Nishukuru, mwitikio ni mzuri. Wale wote ambao wanauza matairi chakavu, wanaoziba pancha, wanaotumia tairi chakavu kwa ajili ya shughuli nyingine kama kutengenezea mipini ya mapanga, kutengenezea viatu, tulitoa maelekezo kwenye wilaya nzima wawe na strong room ya kufungia hivyo vitu, yasizagae kama ilivyokuwa nazagaa, kwa sababu ndio yaliyotumika kwa kiasi kikubwa na wale watu walikuwa na nia ovu. Lakini kwenye swala la mafuta tulizuia mafuta ya vidumu unless huyo mtu tunamfahamu ana shughuli ya generator, labda kwenye uchimbaji ambaye tunamtambua na tunajua anaenda kufanyia kazi kwenye generator. Lakini wengine wote tulisema tusitumie uuzaji au ununuaji wa mafuta kwa vidumu. Kwa hiyo kwa Tarime mwitikio ulikuwa mzuri. Niliagiza viongozi wa serikali za mitaa ngazi za chini, wale wote ambao wana watu wanaoziba pancha, wanaouza tairi used, wale ambao yani kwa maana tairi chakavu, wale ambao wanatumia tairi kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchumi wao, basi wawe na maeneo maalum ambayo yako salama, wafungie hizo tairi. Na mwitikio ni mzuri, maeneo yote watu wametoa tairi. Kwa tunakwenda vizuri. Lakini pia nimeagiza wale wanaouza gesi, mitungi ya gesi ifungiwe ndani, sio nje. Walikuwa wanaacha wanapanga nje, inazagaa, ifungiwe ndani. Na niendelee kusisitiza agizo hilo ni la msingi, na kila ambaye anauza gesi hakikisha amefungia ndani na sio nje kama ilivyokuwa anazipanga kiholela. Lakini anayetengeneza pancha, anayeziba pancha, anayetengeneza vifaa mbalimbali kwa kutumia tairi zilizochakaa, anayeuza tairi chakavu, wote wazingatie maelekezo ambayo nimetoa ili tuendelee kuwa salama. Lakini mwisho niombe ushirikiano kwa wananchi. Tukishirikiana kwa pamoja, tusiache kazi kwamba ni vyombo vya ulinzi na usalama peke yake. Tutoe taarifa wale watu ambao tunao kwenye maeneo yetu, ambao wanatusababishia, wanachochea, wanahamasisha, wanafadhili. Na hatutamwacha mtu namna hiyo. Kwa tutoe taarifa kwa wakati kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, lakini pia hata kwangu toeni ili tuendelee kuwa salama. Tunapenda watoto wetu waendelee kusoma, tunapenda shughuli zetu za kiuchumi ambazo zinaendelea ziendelee kuwepo. Hatupendi uharibifu wa aina yoyote ili turudishe nyuma kwenye umaskini. Wao wananufaika, wanajua wananufaikaje. Lakini tumefanya vikao na wenzetu nchi jirani, wakuu wa wilaya tunaozunguka hapa, namna gani tuweze kusaidiana kwenye hili. Tumeshatengeneza mikakati ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana nasema hatapona mtu. Hatapona mtu yule ambaye atajaribu kuja kuharibu amani ya Tarime. Tumejipanga vizuri. Kwa hiyo wananchi wala msio na shaka, isipokuwa tuzingatie. Ukiona anakwenda wewe muache, lakini tumzuie. Tumzuie, usiungane naye. Kataze, mzuie asishiriki kwenye hilo jambo, sababu sio salama kwetu.